Leo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambao ni mwaka mpya kabisa, tumekuwa na zoezi la upandaji miti katika kata ya Manzese katika mwendelezo wa kampeni yetu ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam. Kama unavyojua, tumekuwa na zoezi la upangaji wa machinga. Maeneo tuliyosimama yote kabla yalikuwa yanafanya biashara ndogo ndogo ambayo ilikuwa na haribu mandhari ya miji, lakini zoezi la upangaji wa machinga lilifanyika na haya maeneo yakabaki wazi. Kwa hiyo tumekuwa na kampeni ya kuhakikisha kwamba haya maeneo yote ambayo yaliachwa wazi na wale wafanyabiashara ndogo ndogo tuhakikishe kwamba yanapendezeshwa. Lakini yanapokuwa yanapendezeshwa ni kufikia yale malengo ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba Tanzania ya kijani inapatikana. Faida za miti ziko nyingi kama tunavyoona kwamba ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunaona hata mvua zimekuwa na patterns ambazo kidogo zinahatarisha hali ya hewa. Kumekuwa na ukame na nini. Kwa hiyo katika juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba miti inapandwa na mabadiliko ya tabia nchi yanakabiliwa, imekuwa na hii kampeni ya upandaji wa miti kwenye kila maeneo, kwenye shule, kwenye maeneo ya wazi na kwenye maeneo ya mabonde. Kwa hiyo leo Manzese tumepanda miti zaidi ya 100 ambayo imepandwa pembezoni mwa barabara hii ya Morogoro. Kama unavyoona barabara ni nzuri sana, lakini imekuwa iko wazi, imekosa ule upendezeshaji ambao unaotakiwa kama ukienda kwenye miji mingine ya wenzetu. Kwa hiyo tumeshirikiana na wananchi na mabalozi, kama unavyoona ninao watu wa Golden, lakini na watu ambao ni mabalozi wamekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba malengo ya taasisi kwa maana ya MANISPAA ya Ubungo yanafikiwa. Wamekuwa na mchango kwa maana ya utoaji wa elimu, lakini pia pale wanapoweza wameweza kununua miti na kuhakikisha kwamba inagawiwa kwa wananchi, kuhakikisha kwamba inapandwa. Lakini washukuru wananchi, kama mnavyoona kwamba miti ni mingi, halmashauri haiwezi kutoka kule makao makuu ikaja na kuhakikisha kwamba inamwagiliwa hii miti, lakini biashara zote zilizoko pembezoni mwa hii barabara zina commitment ya kuitunza hii miti. Hii miti imeorodheshwa kwa jina na nani atakaotunza huu mti. Kwa kila siku atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba huu mti unaishi, unamwagiliwa na kufikia yale malengo ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, wamechimba mashimo, wengine wametoa nguvu zao, wengine wametoa mali zao kuchangia kwamba ununuaji wa hii miti, na miti mingine imepatikana kwenye kitalu cha halmashauri, kwamba wote kwa pamoja tukiunganisha hizi juhudi tunahakikisha kwamba Ubungo ya kijani inaweza.
Kwa majina naitwa Hawa Abdurahmani, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya MANISPAA ya Ubungo, lakini ni mkazi wa kata ya Manzese. Leo tulikuwa tuna zoezi la upandaji wa miti katika barabara ya Morogoro Road ambayo inawakilishwa na mitaa 8 katika kata yetu. Kipekee tunashukuru sana halmashauri ya MANISPAA ya Ubungo kwa kutuletea miti 100 na kuhakikisha kata yetu sasa inakuwa na ukijani wa kutosha. Lakini pia tunakishukuru Chama cha Mapinduzi ambacho ndio watekelezaji wa ilani kwa kutusapoti sisi kama serikali. Lakini tunawashukuru mabalozi wa mazingira katika halmashauri yetu ya MANISPAA ya Ubungo kwa kuungana na sisi katika zoezi la upandaji wa miti. Lakini pia tunashukuru taasisi ya Golden kwa kuungana na sisi kuhakikisha kwamba miti inapandwa na kata yetu inakuwa ya
Sisi mabalozi wa mazingira leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumeshiriki katika zoezi mahususi kabisa la upandaji wa miti pembezoni mwa barabara ya Morogoro Road. Hii ni kampeni endelevu ambayo tupo nayo sisi kama mabalozi wa mazingira kushirikiana na halmashauri ya MANISPAA ya Ubungo katika kampeni endelevu ya kupendezesha, kusafisha na kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tupo katika kipengele cha kupanda miti pembezoni mwa barabara ili kuweza kutunza barabara zetu, lakini pia kuweza kutengeneza hali ya mazingira kuwa katika hali ya uzuri.